Naitwa Jobu Lengesela Wazingwa, ni mtendaji wa kitongoji cha Iwala. Kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru na wageni wote mliofika, lakini nishukuru uongozi wa kata, hasa mtendaji wa kata na mheshimiwa diwani ambao wameongozana na ugeni huu. Tuna mpango wa kujenga madarasa 4 na ofisi 2. Kwa sasa tumeanza na madarasa 2 na ofisi 1. Madarasa haya yatajengwa kwa kutumia block ambazo zipo tunapigia pale kwa mzee Mahenge. Kwa hiyo baada ya kuanza huu mradi, wananchi wenyewe binafsi kwa nguvu zao wana mchango wa shilingi 5,000 na mpaka sasa hivi tumekusanya karibu shilingi 100, karibu milioni 1 ambayo tumeanza nayo kwenye kazi ya kupiga block. Lakini baada ya kazi hii kuanza, Mheshimiwa mbunge baada ya kusikia tuna jitihada hizi pamoja na Mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Utengule Usongwe, walifanya jitihada ya kufanya maombi kwa wadau mbalimbali na hatimaye tukaja kupata kwa mamlaka ya maji mkoa. Ndio msaada huu ambao tumepewa sasa. Tuliomba bati 200 kwa ajili ya kuwezekea. Tunashukuru leo hii tunapokea hizo bati na tunaendelea kuomba msaada mwingine kwa wadau wote ili tuweze kukamilisha majengo yote, maboma yote mawili yenye madarasa 4 na ofisi 2. Tunashukuru sana kwa ushirikiano wa Mheshimiwa diwani na nguvu kubwa imefanyika ya Mheshimiwa mbunge ndiye aliyetuunganisha hatimaye kupata huu msaada. Bila yeye tusingeweza kufanikiwa hata kidogo. Kwa hiyo pongezi nyingi zimfikie Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Mbeya Vijijini ambaye ameweza kutufanikishia kupata huu msaada. Tunasema asante sana na karibuni wadau wote, karibuni na watu wengine waweze kutusaidia ili tuweze kukamilisha majengo ya hii shule kutokana na shule yetu kuchakaa. Maana toka limejengwa hajawahi kukamilika, majengo yote yamechakaa. Hata ukiangalia hapa sio ofisi ya mwalimu nini, majengo yote yamechakaa kabisa. Kwa hiyo tulikuwa tunafikiri kama inawezekana kujenga kwa mtindo huu jengo moja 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 mawili mawili, hatimaye shule ibadilike iwe kwenye hali nzuri.
Majina naitwa James Ndembela, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Iwala. Shule hii ni ya muda mrefu, ilijengwa mwaka 76 na mpaka sasa ina wanafunzi 240. Tuna majengo ambayo yana sifa za kukaliwa na wanafunzi madarasa 4 na ofisi 2. Tunayo majengo mengine ambayo yalijengwa miaka ya 70 ni machakavu sana. Na baada ya wananchi kuona hali hii, wameona umuhimu wa kuanza kuyajenga haya majengo na tayari wameshaanza. Kwa nguvu ya wananchi tunaanza kujenga jengo moja lenye vyumba viwili vya madarasa na ofisi moja. Na nguvu hii ya wananchi walipohamasika sana, tumeshirikisha viongozi mbalimbali, mtendaji wa kitongoji, mtendaji wa kata na mheshimiwa diwani wa kata hii ya Utengule Usongwe, lakini pia na mbunge wa jimbo la Mbeya Vijijini Mheshimiwa Oran Njenza ameshirikishwa na anashiriki kwa ukamilifu kutaka kubadilisha hii shule. Na kwa kweli shule hii kwa majengo yaliyopo, wanafunzi wanaishi kwa shida. Hii majengo ni changamoto kubwa, na kwa hali hii ambayo imeanza sasa ya ujenzi wa majengo mapya, najua tunaelekea kwenye hali nzuri. Na kipekee sana ni washukuru watu wa idara ya maji walipoona umuhimu wa kutupa mchango wao kuboresha shule yetu. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa mbunge Oran Njenza kwa kutuunganisha na watu wa idara ya maji, na hatimaye wa idara ya maji wamekubaliana na ombi lake kutoa ushirikiano kwa wananchi, kuunga mkono nguvu za wananchi katika kujenga hii shule yetu. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa diwani wa kata ya Utengule Usongwe, yuko bega kwa bega na wananchi katika kuhamasisha ujenzi huu wa jengo hili. Hii ni mwanzo, wameanza wananchi, lakini safari yao ni ndefu, kwamba wakishamaliza jengo hili la kwanza wanaendelea na jengo lingine mpaka pale shule itakapokuwa imebadilika. Bado changamoto ni kubwa ya majengo, na bado tunahitaji wadau wengine watuunge mkono Kuhakikisha shule yetu inabadilika. Nafikiri mnaiona shule yetu hali si nzuri sana. Lakini nirudie tena kushukuru sana kwa wenzetu idara ya maji, lakini nishukuru pia kwa mheshimiwa mbunge, nimshukuru mheshimiwa diwani na wananchi wote kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Yona Jafet Ntunjilwa, diwani wa kata ya Utengule Usongwe. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa Iwala na kwa niaba ya wananchi wa Utengule Usongwe kwa ujumla. Ninawashukuru sana wananchi kwa nguvu zao walizojitoa kuhakikisha shule yao inabadilika, maana kwa kipindi kirefu sana shule ilikuwa ni imeshatoka kwenye ramani, shule ilikuwa chakavu. Lakini baada ya mkutano wananchi waliamua na waliadhimia kwamba tunaenda kujenga darasa ambalo litakuwa ni la kisasa tofauti na shule zingine. Ndio maana waliazimia kwamba waanze ujenzi kuanzia chini, walianza na mawe. Baada ya hapo wameendelea ujenzi wa matofali, wameona wafyatue bloko kutofautisha na shule zingine zote mkoa wa Mbeya. Kwa nguvu ya kujitolea wananchi wameamua kufyatua matofali ya bloko. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wadau ambao wametuunga mkono kwa 90%. Mdau wa kwanza ambaye nichukue nafasi hii kumshukuru ni hawa ndugu zetu wa mamlaka ya maji safi na maji taka Mbeya. Wametusaidia mabati ambayo tuliyaomba, ambayo yawezekana yakatufikishia mahali ambapo shida ya bati kwa majengo haya mawili yawezekana ikamalizika. Kwa hiyo tunawashukuru sana wadau wetu idara ya maji, lakini tuombe na wadau wengine ambao wanaona shida ya Iwala, tuombe wawe wazi kutusaidia, na sisi bado tunahitaji msaada. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kumshukuru mbunge wangu wa Mbeya Vijijini, Oran Manase Njeza. Amekuwa ni kiungo kikubwa sana kwenye maendeleo ya kata yangu ya Utengule Usongwe. Ni mbunge ambaye hatujawahi kupata mbunge ambaye ni mwepesi, ni mnyumbufu kwa ajili ya kusapoti maendeleo kwenye kata zetu. Amekuwa kiunganishi kikubwa sana pale ambapo tunakwama anatusaidia. Nimshukuru sana kwa ajili ya misaada anayoitoa kata yangu ya Utengule Usongwe.
Mimi naitwa Peter Mtepa, ndio katibu wa bunge wa jimbo la Mbeya Vijijini. Peter Mtepa. Niseme kwa niaba ya mheshimiwa mbunge, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana mamlaka ya maji, mkurugenzi pamoja na bodi nzima na stafu yote kwa ujumla. Na mpaka nakuja hapa na mheshimiwa ametambua kabisa ujio wenu. Niseme anathamini sana. Na ndio maana hata mheshimiwa diwani anaponipigia kwamba mmeanza kusogea, wewe unaga vumbi, tulikuwa na shughuli zingine huko za kwenye vumbi vumbi. Lakini nikasema maadamu hili swala ni muhimu, tulianza nalo toka majuzi na jana tulikuwepo, basi acha mimi nikashiriki. Lakini nikamjulisha kwamba wale wa mamlaka hivi saizi wako Iwala na tulia. Akasema bila kuchelewa neno, na uwashukuru sana kwamba mheshimiwa mbunge anawashukuru kwa mwanzo huu. Jimbo la Mbeya Vijijini ni kubwa na mnafanya shughuli na mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi ambayo saa hizi mmetanuka iko mpaka Iwindi. Kwa hiyo alisema hapa mheshimiwa, msije mkachoka, atawaomba tena, na ile ameniagiza kwamba atawasumbua tu nyie na yeye ni watu ambao mko pamoja zaidi. Lakini amesema nifikishe shukrani hizi kwamba nawashukuru sana, na kwa niaba ya yeye na mimi niseme kwa kweli mlichofanya kwa shule ya msingi ya Iwala hii, hata picha zinakokwenda inaonyesha kweli mamlaka mnaijali jamii, wale mnaofanya nao kazi, na Mungu awabariki sana sana sana.
Naitwa Neema Stanton, ni afisa uhusiano mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mbeya. Mamlaka ya maji ipo kisheria na ina dhamana ya kuhakikisha inatoa huduma ya maji safi katika jiji la Mbeya na mji mdogo wa Mbalizi, vilevile na kuhakikisha inaondoa maji taka katika hiyo mji mdogo wa Mbalizi na Mbeya mjini. Sisi kama mamlaka tulipokea ombi la shule ya sekondari, shule ya msingi Iwala kuwa wana uhitaji, na tulifika mahali hapa na kujionea hali ilivyo. Hivyo tukaona kwa sababu tunasaidia jamii, Kama mamlaka. Hivyo na sisi tushiriki kwa namna moja kusaidia jamii ambayo tunaona kweli kuna uhitaji. Kama ukizingatia hii ni shule ambayo tunategemea izalishe viongozi wengi kutoka hapa. Hivyo tukaona ni bora tutoe hiki tulichonacho kama mamlaka ili kuweze kusaidia tupate wanafunzi wengi na pia tuweze kuzalisha viongozi bora na wenye uadilifu. Mamlaka tumetoa bati ambazo ni gredi 28 zenye gharama ya shilingi 6,080,000 na bando hizi bati ni bando 16. Kuna kingine?
Wengine labda taasisi nyingine ambazo.
Kama mamlaka tuna taasisi zingine ziangalie watu wenye wahitaji ili waweze kusaidia kama ambavyo tunashirikiana na jamii. Si mamlaka tunashirikiana na jamii kuhakikisha inatutunzia vyanzo vya maji, inatunzia miundombinu yetu. Hivyo tukaona si vema, ni vema tushirikiane nao katika hali walionayo ya hapa Iwala.
Jina naitwa Daudi Mbembe, ni afisa mtendaji wa kata ya Utengule Usongwe. Afisa mtendaji wa kata ya Utengule Usongwe. Kata yangu ya Utengule Usongwe ina jumla ya vijiji sita, ina jumla ya vijiji sita ambavyo katika hivi vijiji sita upande wa elimu msingi tunazo shule 14 za serikali, lakini upande wa elimu sekondari tunazo shule 3. Kwa ujumla shule hii ina population ya watu ni kubwa. Tuna takriban ya watu 42,952 na tuna wanafunzi zaidi ya 15,000 kwenye kata yetu wa shule za msingi. Kwa hiyo tumekuwa tuna changamoto kubwa sana ya miundombinu, hasa kutokana na baada ya serikali kuanza kutoa elimu bila malipo. Watoto ni wengi sana wanasajiliwa na wanapelekea kuwa na changamoto kubwa ya miundombinu. Kwa shule yetu ya Iwala hii ambayo iko katika kitongoji cha Iwala ina changamoto kubwa sana ya miundombinu. Ni shule ya zamani, ilijengwa miaka 70 na lakini madarasa yake mengi yalijengwa wakati huo. Kwa hiyo ilifika wakati yamechakaa sana, yamekosa sakafu nzuri, yamekosa kuta nzuri. Kwa hiyo mazingira ya watoto kusoma yakawa katika mzigo mkubwa sana kwao kuweza kuhimili changamoto hiyo. Kwa hiyo tulianzisha mchakato wa kuhakikisha tunajenga vyumba vya madarasa vipya kwa kubomoa yale ya zamani. Tunawashukuru wananchi wa Iwala wamejitikia vizuri, wamekusanya mawe, mchanga, wengine wamejitoa fedha, lakini pia tumeshirikiana na mbunge wetu wa Mbeya vijijini. Kwanza katika mfuko wa jimbo aliweza kutupa mifuko 100, lakini pili ametuwezesha kutuunganisha na hawa wadau. Leo tumepokea bati 200 kutoka mamlaka ya maji Mbeya. Bati hizi zitatusaidia kuwezeka hivi vyumba viwili na ofisi moja. Na vikishaezekwa, maana tutakuwa na uhakika sasa wa kwamba kwa mwaka huu tumeshapata vyumba viwili ambavyo vitakamilika na vitakuwa vya kiwango kizuri zaidi. Kwa hiyo miundombinu hii itapelekea watoto wetu kuanza kupenda mazingira ya shule na wataweza kujifunza vizuri zaidi. Kwa hiyo tunategemea yataleta matokeo katika watoto mahudhurio shuleni, lakini pia yataleta matokeo katika kufaulu. Hivyo naomba sana wadau wengine wote waige mfano wa mamlaka ya maji Mbeya. Tumewapelekea maombi yetu ndani ya wiki mbili. Leo wametujibu, tumepokea huu mzigo mzuri kama mlivyoona waandishi wa habari, na wananchi kwa ujumla wamefurahi vizuri, na sisi tunasema asante sana kwa mamlaka yetu ya maji, na tunaiomba iendelee kutuunga mkono katika kuhakikisha tunaletea maendeleo wananchi.
Naitwa Fanuel Ndele Mbewa, mwananchi wa kitongoji cha Iwala. Lakini mimi kama mwananchi huwa napenda nishukuru sana kwa msaada huu tulioupata kupitia hawa wa mamlaka ya maji. Lakini tunamshukuru sana mheshimiwa wetu mbunge Oran Manase Njeza kwa ajili ya kutusaidia au kutupatia nafasi kama hii ya kupata msaada kama huu. Maana tunajua kwa nguvu zake yeye, yani kwa mipango yake yeye ndo amefanikisha hiki kitu mpaka sasa kimefika hapa kwetu. Lakini pia nishukuru kwa nguvu za wananchi sisi wenyewe, baada ya kuona shule yetu haijakaa kwenye mazingira ambayo ni sawa, tuliitisha mkutano wa hadhara. Tulivyoitisha mkutano wa hadhara tukaona ni vyema hii shule yetu ni namna gani ikae. Baada ya hapo tukajadili kwamba inatakiwa jamani, hii shule tuiweke kiutofauti na sisi, basi ni bora tufyatue tofali za bloko tuweze kuijenga hii shule, lakini pia tukiwashirikisha na wadau ili waweze kutusaidia katika kuijenga hii shule. Lakini nashukuru ingawa je kuna mwitikio ambao upo kwa wadau wetu tunaoendelea kujenga hii shule, lakini tunahamasisha sana wadau waendelee kujitokeza ili tuweze kufanikisha hili zoezi kwa ukubwa zaidi. Lakini kikubwa zaidi tunawashukuru hawa watu wa maji kwa kutupa huu msaada huu leo, na tunaupokea kwa mikono miwili kwa wanakijiji hiki cha Iwala.